Alhaji Kiungiza. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, kama unavyoona Mufti wa Tanzania kutoka katika ibada ya tawafu leo, ikiwa ni bana baada ya swala alfajiri katika huu mji mtukufu wa Maka. Ni siku ya Jumamosi leo Mei 24 mwaka huu 2023 katika mji mtukufu wa Maka, ambapo Mufti aliwasili jana, ambapo miongoni mwa viongozi wa BAKWATA wanaoongoza msafara huu ni Alhaji Kiungiza. Mtampa aongee chochote, amkaribishe Mheshimiwa Mufti atie neno katika hii siku ya leo katika huu mji mtukufu wa Maka.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh Rajab Hassan Kiungiza, kiongozi wa ibada ya hija chini Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Sauti kidogo hiyo.
Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana. Kwa ujumla mahujaji wa BAKWATA wote wameshafika, wako salama afya zao, na wote wameshatekeleza sehemu ya kwanza ya ibada yao ambayo ni ibada ya umra. Kundi la mwisho waliofika jana wakiongozwa na mufti mwenyewe wametekeleza usiku huu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sote tuko salama. Tusubiri huo mwezi 8 mfungo 3 kwa ajili ya kuanza amali ya hija ambayo ndio msingi mkuu wa safari yetu kutoka Tanzania kuja katika jiji hili la kimataifa la Maka Al-Mukarrama. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Na sasa tunatoka Masjid al-Haram kutekeleza sala ya alfajiri tukiwa na kiongozi wetu Mufti Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana, Allah amhifadhi kwa katika afya njema, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukran.
Bismillah, mpenzi mtazamaji, Mufti wa Tanzania atatia neno baada ya kutoka katika ibada ya tawafu leo katika mji huu mtukufu wa Maka, ambapo kama unavyoona mahujaji wa BAKWATA wakiongozwa na mwenyewe Mufti, ambapo nitamkaribisha Mufti atie neno katika hii siku ya leo. Karibu Mheshimiwa Mufti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutufikisha katika jiji hili la Makka lililoko katika mamlaka al-Arabia Saudia, na walillahi alhamdu, viongozi wote tuliowapanga kuja kusimamia hija huku wamefanya kazi yao vizuri, na mimi nimefika jana hapa kuja kuungana nao kuhakikisha usimamizi mzuri wa hija kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Na walillahi alhamdu, sehemu kubwa ya mahujaji waliopitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania wameshafanya sehemu yao ya mwanzo ya umra, na sisi hivi mnavyotuona tunatoka katika kutekeleza ibada kubwa hii ya umra. Na hali ya Makka kuna joto kidogo, lakini hatujaumia sana katika kutekeleza ibada hii kwa sababu tuna uzoefu mkubwa wa kutekeleza ibada hii kwa miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo tumechagua wakati wa usiku kutekeleza ibada hii ili mahujaji wetu wasiweze kuumia. Kwa hiyo tulikuwa usiku tumeanza amali hii mpaka nyuma kidogo ya salati subhi tumemaliza, na sasa kama mnavyotuona tuko katika barabarani katika mtaa wa Khalil Ibrahimu Khalil. Tunarudi kwenye hoteli zetu kwa ajili ya kupumzika na kujiandaa na mambo mengine likiwemo lile la kwenda na kurudi kwenda kuswali katika msikiti mkubwa wa Makka. Kwa hiyo nyinyi mlioko nyumbani tunawaombea sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwemo kiongozi wetu mkuu wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mawaziri wake wote na wote wanaomsaidia, wasaidizi wake, tunawaombea Mungu na serikali kwa ujumla na taifa kwa ujumla la Tanzania, tunaliombea Mungu, Mwenyezi Mungu ajalie salama na amani na utuvu wa hali ya juu, lakini nchi iwe na baraka na yeye Mheshimiwa Rais awe na baraka kubwa katika kuiongoza Tanzania na kuliongoza taifa tukufu la Watanzania. Na tunaendelea vile vile katika kila sehemu zile zilizokuwa takatifu, al-amakinu tahira na zile al-amakinu ijaba, zile mahala mule ambamo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitikia dua kwa haraka, ndimo ambamo tunawapeleka mahujaji wetu na tumekushawaelekeza wafanye nini, ikiwemo hili la kumwombea Mheshimiwa Rais na kuiombea nchi kwa ujumla na kuombea Watanzania wote. Mwenyezi Mungu ajalie salama na baraka. Kwa hiyo tunarudi, walillahi alhamd. Tutakupeni habari kila muda unapopatikana nafasi ya kuelezeni kinachojiri huku katika mji wa Maka na katika manasikul haji. Wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Mpenzi mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV na mitandao mingine ya kijamii nchini Tanzania, kama mlivyomsikia Mufti akitoa taarifa ya safari yake, na baada ya kumaliza ibada ya Umra, hivi sasa tunaelekea katika hoteli waliofikia katika huu mtaa wa Ibrahim Khalil Road. Ni mimi Saimu Gwao kutoka katika mji huu mtukufu wa Maka, ambapo nitakuwa nawaletea matukio mbalimbali kadri jinsi tutakavyokuwa tunayapata kama alivyosema Mheshimiwa Mufti.